Hii changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi sio changamoto ya nchi moja tu, na ndiyo maana kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi. Nafikiri baada ya kusema hayo, basi ningependa niseme tu kwamba mtusaidie sana kuweza kuwaalika watafiti, wanasayansi wa Kitanzania na wale wote ambao wanataka kuweza kushiriki, basi waweze kujisajili wakienda kwenye tovuti ya Institute of Resource Assessment ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakienda kwenye website watapata taarifa zote kwa kina na pia hata ile fomu ya kujisajili, na wale ambao wanahitaji kuwasilisha mada basi watuletee tunaita nini, abstract au tungeweza kusema wasilisho lao, hata kwa ufupi tu, lile wasilisho kamili naweza likawaletwa hapo baadaye. Basi kwa mara nyingine napenda niwashukuruni sana kwa niaba ya wenzangu, na nina uhakika mnaweza mkawa na maswali, basi tutakuwa tayari kuyajibu. Najua wengine wanakimbia wanaenda kwenye vikao vingine.
Mimi Profesa, sina swali, ila naomba kutengeneza picha ya TV jioni.
Yes.
Naomba wawili uliokaa nao kwa maeneo waliopo wazungumze kidogo, sio kwa urefu wakaku overshadow, wazungumze kidogo kwa eneo waliopo ili mtengeneze picha profesa
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Sawa.
kwa muktadha wa huu mkutano.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo cha umma, kwa tunajaribu kufanya tafiti zetu ziweze kuwafikia umma. Kwa hiyo kwa kuwa na kongamano hili ambalo litafanyika kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10, liko mahususi sio kwa ajili ya wanasayansi. Wanasayansi wao ni kwa ajili ya kuleta mada, lakini ni kumnufaisha Mtanzania. Tunavyoongelea mabadiliko ya tabia nchi, anayeathirika ni Mtanzania wa kawaida. Kwa tunawaleta wanasayansi na watafiti wa University of Dar es Salaam ambao wamefanya tafiti zao kwa muda mrefu, waweze kuleta matokeo yao na kuelezea tufanye nini na tunaweza tukaepuka vipi au tujiandae na kitu gani. Kwa tunawakaribisha sana itapofika tarehe 8 na mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 10. Lakini kabla tujafika, tutakuwa na matokeo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya ili kuweza kufikia. Lakini mnaweza mkajiuliza kwa nini Oktoba? Hiki ni kigoda cha Mwalimu cha mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika kuadhimisha miaka 20 ya tangia kifo cha Mwalimu Nyerere, tukaamua tufanye kongamano hili kubwa ambalo litakuwa linaweza kuelezea kwa uchache au kwa muktadha ule wa kwamba Mwalimu pia alikuwa anajali mazingira. Asanteni.
Utafiti unakuwa na maana halisi pale unapokuwa na mchango mkubwa kwenye utungaji wa sera na unapokuwa unatoa taarifa ambazo zinaweza kusaidia wafanya maamuzi kufanya maamuzi yale ambayo yanatokana na hali halisi kwenye maisha tulionayo. Sasa utafiti tunaofanya ngazi za chini, lakini namna pekee ya kuwafikishia hawa wadau wengine walio kwenye ngazi za kitaifa na kimataifa ni kuwa na mikutano ya pamoja na mijadala ya pamoja ambayo inahusisha wanasayansi, watunga sera na wafanya maamuzi. Sasa lengo la mkutano huo ni hiyo kwamba tuweze kufanikisha hilo, tuwafikishie mrejesho wa tafiti. Na kikubwa zaidi ni kwamba huu ni mwendelezo wa yale ambayo tunakuwa tukifanya kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa vitengo mbalimbali, lakini kwa maana ya taasisi ya kutathmini rasilimali, huu ni mkutano wetu wa tatu kwa maana ya mwendelezo. Tulikuwa na mkutano 2013 ambao pia ulileta wadau mbalimbali kwenye ngazi za kitaifa, kimataifa, tukashiriki pamoja na kuja na mikakati mbalimbali. 2016 tulikuwa nao na sasa ni 2019 ambao sasa kwamba baada ya miaka mitatu mitatu angalau tumekuwa na vitu vingi ambavyo tunaweza vikawa na mchango mkubwa kwenye sera na kufanya maamuzi. Asante.
Mwathirika namba moja wa mabadiliko ya tabia nchi ni mkulima.
Yes.
Hiyo inafahamika sasa. Na je, tafiti hizi ambazo zimefanyika ambazo zinaenda kuwasilishwa, kuna mkakati wote ambao umeandaliwa ili kuweza kumwezesha huyu mkulima kuweza kunufaika na tafiti hizi? Hiyo moja. Pili, umesema kwa watafiti kutoka ndani ya Afrika na nje ya Afrika.
Yes.
At least tutaka kuziangazia hapa ni nchi ngapi ambazo zinatarajia kufika. Ukisema Afrika, almost nchi zaidi ya 56, zaidi ya 54 zipo.
Labda ni nchi kama 20 au nchi 30 kutoka Afrika na nje ingependeza zaidi.
Labda nianze na la pili. Hilo ni kwamba tutaweza kutoa jibu la uhakika wiki moja au mbili kabla ya mkutano, kwa sababu saizi usajili unaendelea. Kwa hiyo saizi tunaweza tusipate picha halisi. Na kwa vyote vile huu sio mwisho wa kukutana na nyie. Tutakuwa na audiences nyingine kama hizi, kwa hiyo tutaweza kuwajulisha. La kwanza hilo ni kwamba sisi wenyewe tumebadilisha mfumo wa utafiti. Zamani ilikuwa unaenda wewe mtafiti, unajifanya wewe ndo unajua, unaenda field, unafanya kazi yako, unamaliza, halafu na baadaye unasema umemaliza kazi. Siku hizi tunaita utafiti shirikishi. Utafiti shirikishi kimaanisha kwamba pamoja na kwamba wananchi hawakushiriki kwenye andiko lile la mradi wakati tunaandika ili upate hela, na lakini bado tunakuwa na njia nyingine za kuwashirikisha. Ukishapata hela sasa, una uhakika wa utekelezaji wa ule mradi ambao unataka ufanyie utafiti, unarudi kwa wananchi unawaambia, jamani, mawazo ya awali yalikuwa haya, lakini naomba sasa muweze kushiriki, tubadilishe, tuvuruge kila kitu ili tuweze kuja na picha halisi ya kwamba ni yepi mnafikiria anastahili kufanyia utafiti. Na hilo ndilo ambalo tumekuwa tukilifanya. Na hiyo, na kuna sababu kubwa kwa nini hatuwashirikishi wakati wa andiko. Wakati mwingine unakuta umepewa muda mfupi, wiki mbili, kwamba unatakiwa umeshawasilisha lile andiko na ili liweze kufikiriwa kwa ajili ya kupata hela. Wiki mbili hazitoshi kwenda kutembelea jamaa na maeneo husika na kuweza kuwashirikisha katika mchakato huo. Kadhalika wakati huo huna hata uwezeshaji, kwamba huna resources za kukuwezesha kufanya huo mchakato wa kushirikisha wananchi. Kuna wafadhili wengine huwa wako flexible. Anakupa hela kidogo, anasema tunaomba kwanza ushirikishe wadau katika kuandaa hilo andiko. Tunapopata nafasi ya namna hiyo tunashukuru. Kadhalika wakati sasa tunafanya utafiti, kila hatua lazima wananchi washirikishwe. Na tunakuwa tunawarudishia yale matokeo ya awali, na wao wanatoa mchango wao, wanatuelekeza ni jinsi gani sasa tuendelee na ule utafiti. Kwa hiyo siku mpaka ile mnamaliza ile kazi, tayari wao ni wamiliki halisi wa zile taarifa ambazo mmezikusanya. Na siku ya mwisho kabisa ni kwamba inabidi wabariki, waseme sasa hiki ndicho tunafikiria ni taarifa sahihi. Na tukishafanya hivyo, hata sisi wenyewe huwa tunaridhika, tunasema ndio tumeweza kufanya kitu ambacho kimeshirikisha wananchi. Na tumefika mahali kwamba hata mkishamaliza zile tafiti za mwisho kabisa, kwamba mmemaliza kila kitu, lazima mrudi kwa wadau kwamba sasa jamani, tuliyopata ni haya. Lakini sasa inabidi yachuje, uangalie ni yepi ambayo ni ya msingi kwao. Sasa katika kuchuja utaweza pia kuchuja yale ambayo tunafikiria ni ya wadau kwenye ngazi ya kitaifa, wadau kwenye ngazi ya wilaya, na wale wadau kwenye ngazi ya chini kabisa, yani tukimaanisha wananchi wenyewe husika. Kwa hiyo hilo huwa tunachukua mchakato wa namna hiyo. Yes dada.
Profesa, huu ni mkutano wa tatu sasa.
Yes.
Ningependa kujua kitu ambacho ni unique kwenye mkutano huu ambacho kitatofautisha na mikutano ile ya nyuma, ili tusije tukasema itakuwa tu kama ile ilivyokuwa ya nyuma.
Hilo ni swali zuri sana. Kama mnafuatilia ni kwamba tafiti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa zikiendelea sana. Teknolojia imekuwa zaidi kiasi kwamba sasa tunaanza kupata taarifa ambazo zina uhakika zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Lakini pia tuelewe kwamba mwanzoni hata ule uhakika wa ni nini kitatokea baada ya miaka 10, 20 ulikuwa hatujafikia uwezo wa namna hiyo. Sasa kulingana na tafiti ambazo zinaendelea, tunaanza kupata taarifa za kutosha. Na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, kuna ripoti ambayo ilitolewa mwaka jana Korea, tunaita kwa 1.5 degrees, yani kwamba joto likifika degree 1.5 hali itakuwaje katika maeneo mbalimbali ya dunia.
Na ni jinsi gani tuhakikishe kwamba pia isiende zaidi ya hapo? Ni juhudi zipi tufanye? Hii ripoti ilitoka Korea, ilikuwa officially ilitolewa Korea na taasisi ya mabadiliko ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo mimi pia ni makamu mwenyekiti kwenye hiyo taasisi na nilikuwepo Korea. Kama kuna ripoti ambazo zimepata publicity, kwa lugha ya Kiswahili sijui nini, umaarufu au yes, umaarufu ni hiyo, kwa sababu imekuja na mambo mazito, na sasa tunaanza kufikiria upya kwamba inabidi tujipange upya katika kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Mnaona mioto ambayo inaanza kujitokeza, imetokea Brazil, na nilikuwa nasoma juzi naambiwa Kongo, misitu ya Kongo na yenyewe imepata mioto. Lakini ukiangalia chanzo kikubwa, pamoja na shughuli za binadamu zinazoendelea, kwamba wanaharibu miti kwa sababu ya mambo ya kiuchumi, kuna wawekezaji wakubwa, makampuni ya kimataifa wanaenda na kata miti, wengine kama kule Brazil, misitu ya Amazon wanafyeka miti kwa ajili ya mashamba ya mifugo. Sasa katika kusafisha yale mashamba, wakati mwingine mioto ndo inaenda lakini kubwa zaidi ni kwamba ule msitu unaanza kukauka, yani unaanza kuwa mkavu, unyevunyevu ule unapungua kwa sababu ya kuongezeka kwa joto. Sasa fikiria ukishakuwa kwamba hakuna unyevunyevu wa kutosha, moto kidogo tu unasambaa, unaharibu msitu mzima. Sasa na naomba tuerejee kwamba joto linazidi kuongezeka. Tafiti za sasa hivi zinaonyesha kasi ya joto kuongezeka Afrika ni kubwa zaidi kuliko kasi ya joto kuongezeka kwenye mabara mengine. Sasa kwa hiyo sisi manake tuko kwenye hatari ya kuathirika zaidi. Na tuzingatie nililosema awali kwamba wananchi wetu au jamii ya Afrika ya Kiafrika inategemea sana mali asili katika rasilimali asilia katika maisha yao ya kila siku, iwe kilimo, mifugo, uvuvi na kadhalika. Hata sisi tunaokaa mjini, wasipolima kule tutakuwa na crisis, kwa sababu ndio tunategemea tupate chakula. Sasa tukiangalia yote hayo kwa mtazamo huo, tunaona kabisa inabidi tujipange. Ili tujipange, tunahitaji michango ya wanasayansi waweze kutuelekeza, sio kutuelekeza, lakini waweze kushare na sisi ni yepi ambayo yanajionyesha na ni yepi ambayo tunafikiria tunaweza kuanza kuyafanyia kazi kwenye upande wa kisera, kwenye upande wa utendaji, kwenye ngazi ya chini. Ningependa niliweke hivyo. Swali jingine? Yes.
Naona si inaweza ikawa ni kama maoni.
Yes.
Mimi bado napata shida. Ni kweli mnafanya kazi kubwa kufanya tafiti, na kama ambavyo aliuliza mwenzangu kwamba mwathirika mkubwa ni mkulima wa hali ya chini, na siku zote ni kweli wakulima ndio waathirika, na hasa mabadiliko ya tabia nchi, kwamba baada ya tafiti kuja kutambua kwamba kuna changamoto hizi, lazima mkulima lazima atambue.
Yes.
Na siku zote mmekuwa mkifanya tafiti, zimekuwa zikiandaliwa, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba mkulima yule wa hali ya chini ambaye anategemea kwamba mtaalamu aje anipe kwamba kuna kitu gani kinachoendelea, natakiwa nifanye kitu fulani, wamekuwa hawapati. Kwa sababu ukiangalia katika sikukuu za Nane Nane ni sikukuu zile ambazo ni mahususi kwa wakulima, na baadhi ya tafiti zimekuwa zikifanywa kwamba watu wakienda katika zile sikukuu kwenye maonyesho kwamba kuna baadhi ya vitu watavipata pale, lakini ukiangalia katika zile sikukuu, kwa upande wangu, baada ya kuangalia, naona kwamba wanaenufaika na yale maonyesho ni wanafunzi, wamekuwa na baadhi ya walimu na baadhi ya wafanyabiashara ndio wamekuwa wahusika wakuu ambao wamekuwa wanahudhuria katika maonyesho ya Nane Nane.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yule mkulima aliyoko kijijini hawezi kuja katika kuhudhuria yale maonyesho.
Mm.
Sasa mimi napata shida ni kwa jinsi gani sasa mnajipanga kuhakikisha kwamba sasa nitakiwa kile ambacho tunakipata sisi tumfikishie moja kwa moja mkulima aliyoko kule, na hata kupeleka kwamba kuandaa mkakati kwamba haya maonyesho ya Nane Nane yaende hata vijijini angalau kwamba kila mwaka baada ya mwaka mmoja aende angalau huko vijijini, angalau na wenyewe akaweza kunufaika, kwa sababu kupitia labda maandishi ya kuna watu wengine sio wote wamesoma, kuna watu wengine wanategemea maana kwamba umwambie hapo hapo ndo ajue kwamba kuna kitu gani nitakuwa nifanyie kazi.
Mm. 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 Mm.
Naomba nijibu.
Profesa, kwa alilolizungumza pale amenikumbusha jambo moja, naomba uligusie, linalowahusu wakulima wadogo. Nakumbuka biashara ya hewa ukaa.
Yes.
Niambie, naomba uniambie iliishia wapi?
Kwa labda naweza kasemea kwa upande wa Nane Nane, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla ya mwaka juzi tulikuwa tushiriki maonyesho ya Nane Nane, lakini tumeona umuhimu. Mwaka jana tulikuwa Nyakabindi Simiyu. Kwa nadhani pale tunapata mwananchi wa kawaida kabisa na mkulima wa chini kabisa. Mwaka huu tulikuwa Lindi, Ngongo. Kwa tunajaribu kupeleka tafiti zetu kwa wananchi. Na kwa sababu hatuendi kuuza kuonyesha kozi, hapana. Zinazoenda zaidi ni project ambazo tunafanya ambazo ziko katika maeneo ya kilimo, na shule ambayo inashiriki zaidi kwa College of Agriculture and Fisheries ndio tunawasikia nao sana.
Kilimo tutajibu hiyo.
Kwa hiyo tunajaribu kufikisha Sabasaba pia, kama umeuliza katika banda letu, tunapeleka zaidi zile project ambazo zina manufaa ya moja kwa moja kwa Mtanzania wa kawaida. Lakini hatuishii kwenye hizo tu maonyesho kama hayo. Tukipata sehemu ya kuweza kuonyesha bidhaa zetu tunaonyesha, tupeleka taarifa tunapeleka.
Labda naomba nichangie kidogo halafu nitamwomba mwenzangu naye aweze kuchangia, na tunashukuru sana kwa mwenzetu kuweza kuelezea mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika michakato hiyo. Naomba niseme pia kwamba hatuwezi kufanya kila kitu, lakini tunashirikiana na wenzetu. Kwa mfano, taasisi zisizo za serikali zinafanya kazi kubwa sana kwenye maeneo mbalimbali nchini, na zinatumia baadhi ya matokeo ya tafiti zetu kuweza kutekeleza shughuli mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali kule nchini. Lakini pia taasisi za serikali kwa mfano za taasisi za kilimo, za tafiti za kilimo ziko zinafanya kazi kubwa kujaribu kutengeneza, kutafuta zile mbegu ambazo zinahimili ukame kwa mfano. Mimi nafikiri huo ni mchango mkubwa, na wakishaweza kuipata ile mbegu, zile mbegu ambazo ni bora, basi wanaanza sasa kuziwasilisha au wanaanza kuzifanyia majaribio kwa wananchi, na zile ambazo sasa zinaanza kuonekana kwamba ni nzuri, basi wananchi wanaanza kuzitumia. Kadhalika hata kwenye upande wa mifugo tunajua kwamba kuna jitihada kubwa sana ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tuangalie tu kwamba sio kundi la watafiti, lakini tuangalie mahusiano kati ya makundi mbalimbali yanavyoweza kukabiliana na hii changamoto kwa ujumla wake. Sasa kuhusu hewa ya ukaa, naomba nimkaribishe Dr. Mabuye aweze kulizungumzia. Sasa naweza nikaongezea hapo kama kutakuwa na kitu cha kuongezea.
Asante. Labda pia na mimi niongezee kwenye upande wa manufaa ya utafiti kabla ya kwenda kwenye hilo la pili. Ni kwamba tafiti tunazofanya ni za aina mbili. Kuna tafiti ambazo tunaita action oriented research, ni tafiti za vitendo. Kwa mfano, kwa kwenda moja kwa moja kwenye upande wa wakulima, tafiti hizo huwa mnafanya kazi pamoja na wakulima. Kwa mfano, kama mnataka kuangalia uwezekano wa mbegu ambazo zinahimili ukame, lazima mwende pamoja na wakulima wajifunze kwa vitendo. Sasa tafiti hizo pia zinafanyika, na moja au kati ya wasilisho ambazo zitakuwa zinafanyika pia kwenye huu mkutano, kati ya watu ambao wanaweza kaleta, unaweza kukuta taarifa ambazo wataleta ni zile ambazo zinatokana na tafiti za vitendo, kuonesha matokeo halisi ambayo wamehusisha wakulima, kuhakikisha kwamba wanaenda pamoja na wanawafundisha namna bora ya kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tafiti zipo hizo, na kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zote zinafanyika. Zile ambazo zinalenga kuleta taarifa mpya zinafanyika, na zile ambazo ni za vitendo kabisa zinafanyika. Kwa hiyo yote hiyo, lakini pia tumekuwa na miradi mbalimbali ambayo tunashirikiana na taasisi kama profesa alivyosema, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati. Kwa mfano tu tulikuwa na mradi ambao ulikuwa funded na USAID. Tulitengeneza hadi mkakati wa kiwilaya, wilaya Kilosa na Kilombero. Kwa upande wa Kilosa tukatengeneza mkakati wa kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaathiri uzalishaji wa mahindi. Na huo mkakati uliidhinishwa na mkurugenzi wa wilaya hizo, na wakaweza pia baraza la madiwani kuridhia. Kwa hiyo wanayo na wadau mbalimbali. Sasa kama mtu anataka kuwekeza kwenye eneo ambalo ni la kusaidia wakulima, mkakati ule unajionyesha kabisa kwamba ni vitu gani vya kufanyika. Kwa hiyo ni namna ambayo tafiti zinafanyika, na kama idara mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa kuna vitu vingi ambavyo wanafanya kama hivyo vya kusaidia moja kwa moja au kugusa moja kwa moja maisha ya wananchi wetu. Nikienda kwenye swala la hewa ukaa, ni swala ambalo linaendelea.
Kwa sababu Tanzania ina mkakati sasa ambao unasimamia, unaonesha namna ambavyo uwekezaji au ufanyaji wa hizo shughuli za biashara ya hewa ukaa zinaweza kufanyika. Mkakati huo uliidhinishwa 2013, upo. National Strategy for Reduced Emission from Deforestation and Forest Degradation ipo, inaonesha. Kwa hiyo kama ni mwekezaji au kama ni shirika lisilo la kiserikali ambalo halihitaji kufanya biashara, au kama ni serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali, namna gani wanaweza kufanya. Lakini tunafanya biashara hiyo kwa miongozo mbalimbali ambayo ni ya kitaifa kama ambavyo nimesema, lakini pia namna ambavyo miongozo mbalimbali ya kimataifa inasema. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea, lakini haiendelei kwa muktadha ule ambao ulikuwa unaendelea wakati wa majaribio. Sasa hivi sasa ni kufanya, lakini lazima uangalie mwongozo unasemaje.